La mwisho kabisa.
La mwisho hili la ngapi lile?
Kaka Haji, la mwisho kabisa. Utatusamehe kwa swali hili labda kama tutakuwa tumekukwaza.
Mm.
Mzee Yusufu kuna kitu aliongea nyuma ambacho hata wewe leo ukikaa ukiyafikiria labda maneno yake unajua kabisa hapa kuna kitu kilikuwa ambacho mtu mzima kama Mzee Yusufu alikiona.
Mm. Mm.
Labda una kipi cha kusema kwenye hili?
Nadhani yeye alizungumzia nilivyomuelewa mimi kwamba wanawake wawili hawapendani, hawawezi kukaa wakapendana.
Mm.
Akasema kuna
Na mimi kuna unafiki. Mimi nikamwambia, lini ushawahi kunisikia mimi nikitamka hawa wanapendana? Kupiga picha pamoja na kutoka haimaanishi wanapendana. Wapi ushawahi kusikia tunasema sisi tunapendana, lakini kuwaunganisha kulikuwa na ubaya gani? Na ndivyo tunavyotakiwa tuunganishe wake zetu.
Okay.
Nadhani hakusema eti kwamba sijui, yeye alichosema wake wawili hawakai pamoja, hawapendani.
Mm.
Namwambia mimi sikuwahi kutamka mahali kwani nimesema mimi wanapendana.
Okay.
Mimi nadhani tuyaache. Wakati mwingine haya ya kiulimwengu, unajua huu ulimwengu huu kila mtu anasema lake. Hata sasa hivi uko mitandaoni, huyu asema hiki, huyu asema hiki, huyu asema Haji iko sahihi, huyu
Mm.
Maana wanasema umempiga, una
asema huyu fulani iko sahihi.
Mm.
mkono wa kupiga na nini?
Hii ni katika mlolongo ule wa kuchafuana.
Ndio.
Huu ni mlolongo ule ule wa kuchafuana. Ndio maana nasema natamani niyaseme, yani najua maswali yenu yananitaka kunifanya niseme. Sitasema. Mwache, tuachie dunia. Dunia hii itazungumza, sio mimi. Hii dunia ilivyo, wallahi itazungumza.
Lakini sasa hivi watu wengi wanasema Kaka Haji umempiga.
Dunia hii ya Mwenyezi Mungu aliyoiumba hii itazungumza.
Mm. Mm.
Mimi sitajibu kama nimempiga, kama nimemtukana, kama nishai kumnyanyasa au kumfanyia uadui au ushenzi hata wa 1% kati ya 100, hata wa 1%, basi Mwenyezi Mungu atanichapa kama hata 1%,
Unawaambiaje Watanzania?
Mm. Mm.
1%. Kwa hiyo ni acheni haya, acheni tu, haya acheni.
Okay, unawaambiaje Watanzania sasa kwa ujumla?
Mimi sitajibu, dunia itajibu.
Unawaambiaje sasa Watanzania kwa ujumla ambao wanakuchukulia kwenye nani nyingine, kwenye engo nyingine na tofauti na wewe mwenyewe unavyojichukulia?
Mm. Tofauti.
Niko strong kuliko jana, yani na wataniona niko strong kuliko juzi, na nawaahidi narudi tarehe 13, 14 baada ya mapinduzi hapa inshallah.
Mm.
Tarehe 16 naanza kazi zangu za kila siku, niko vile vile, Haji ni yule yule, hajawahi kutetereka. Ni challenges, ni mitihani, ni changamoto tu ambazo ni temporary, ambazo zitapita, maisha yataendelea. Kwa hiyo kwa watu wangu, kwa rafiki zangu na hata wale ambao wanajipa uadui wasiokuwa nao kwangu, pia nawaambie niko strong kuliko jana na niko imara. Haji ni yule yule, hatabadilika kwa sababu ya changamoto kama hizi. Sana sana hizi zimenipa fundisho la kuijua zaidi yale ambayo sikuyajua duniani, kwamba upo ukatili kuliko ukatili. Asante.
Haya, unamwambiaje Ruby mkeo mkubwa?
Mkeo mkubwa.
Unamwambiaje?
Nampenda sana, nimemkosea sana, na zawadi special tarehe 18. Nampenda huyu mwanamke, namthamini huyu mwanamke, na miaka 7 ya mahusiano. Ziada ya kumwambia nilimkosea sana, lakini mapenzi yangu hajawahi hata nilipomkosea kukoma. Hajawahi, kwa sababu najua ni mtu, najua ni binadamu, najua ana heshima, ana heshima, ana adabu, lakini najua wazazi wake walimlea akaleleka. Kwa hiyo jambo lolote lazima niseme kwa mwanamke huyu naiona pepo ya dunia. Ni ile ibilisi tu, matamanio tu, ni furaha temporary tu, lakini huyu ni mwanamke barabara, sio mwanamke wa mchezo. Na namwombea Mwenyezi Mungu abaki na msimamo wake huo. Ananifariji katika kila kipindi kigumu, kwa lolote lile. Hata matokeo ya mpira tu yakitokea mabaya, Hata kama siko na yeye wakati ule, basi simu ya kwanza huwa napokea aidha kwa mama yangu au kwa Ruby, siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo ni mtu anayekukimbilia wakati unapokuwa na jambo linalokukabili. Ni watu wawili wananikimbilia sana, mama yangu mzazi na Ruby. Kwa hiyo hawa ni watu bora sana kwangu, wala usijali.
Okay. Asante kwa muda wako kaka Haji Manara, sisi tunakutakia kila laheri huko Zanzibar na tunasubiri tarehe 18 inshallah urudi salama kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam.
Mwaliko.
Alhamdulillah, shukran.
Okay.
Afwan.
Okay. Afwan.
Afwan.
Afwan, afwan.
Si Mwarabu.
Mashallah, lakini
Kumbe bwana watu wawili tu.
Tunayazua tena.
Akifungwa huyu bwana, halo mume wangu, pole
Pole sana.
Pole sana.
sana mama, mwanangu, hebu nani huyu mwingine kulosa.
Kulo.
Kulosa. Lakini kimsingi Juma tumpongeze, Haji ameonyesha hekima kubwa sana.
Hekima kubwa sana ya, ni kweli, ni kweli.
Of course. Kasema maneno mazito.
Mazito sana. Yaani kaka Haji kaonyesha wanaume haswa. Hakutaka kuongea ongea. Angekuwa mtu mwingine angeshaongea akishamkashifu
Ndio.
Angeongea.
mke wake.
Wewe angekuwa Baba Levo hapa.
La haula. Baba Levo ya huko akashindwa kuongea.
Sasa huko hawezi.
Hivi hebu fikiria
Visafari, visafari.
Aponcha ataisikia.
Baba Levo ndo kaachana na mkewe, afu mkewe analalamika hivi hapa. Mimi yule mimi simtaki, amenifanyia hivi.
Angeropoka hapa nakwambia.
Kwa balaa.
Yaani ndio maana akasema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu atayalipa kama kweli nilimpiga, kama kweli nilimnyanyasa, kama kweli nilimfanyaje.
Kwa kila kitu. Safi.
Anasema kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndo atalipa.
Atamchapa.
Atamlipia.
Tarehe 18 tusubiri kwa hamu, kwa sababu tuna
Tuna mwaliko.
Tunamwaliko pale.
mwaliko wa kwenda huko kuangalia nini kitakachojiri. Lakini anasema katika wanawake duniani ni mama yake pamoja na mke wake, ingawa amekiri kwamba amemkosea.
Na mke wake mkubwa
Amemkosea sana tu.
amemkosea.
Kwa hiyo hii ni fundisho na kwa wanaume wengine, wanaume wote.
Wote.
Mbona unaongea kwa hasira?
Naongea kwa hasira kwa sababu wanaume mjifunze. Haji Manara huyu hapa kaongea maneno mazuri na mazito kweli kweli.
Haji kaongea maneno mazuri sana ya ustaarabu.
Alirogwa.
Kasema mwingine ni matamanio tu,
Alilogwa. Si alilogwa
Alirogwa.
mnapataga matamanio.
akasema.
Msione sketi kimeshawabana, msione kichaka mama, mshasikia haja.
Ye kasema ni uchawi.
Na akasema arudi tena.
Tulia tukwambie. Kasema arudi tena, amekoma.
Arudi tena. Ili fundisho alopigwa.
Umenielewa vizuri? Hivi vyote vinakuwaga nyinyi mnatafuta mambo mnambo hivi mtamaliza mabucha, lakini nyama ile ile, iwe steki iwe ina mfupa.
Alafu mambo ya kurogana jamani, mpaka tunaacha ndoa zetu.
Urogwe unarogwa una nini babu Idi?
Ulogo na nini Babu Idi ndugu yangu?
Unarogwa una nini?
Wana mloga Haji Manara ana kitu.
Wanamroga Haji Manara kitu utarogwa wachukue shati.
Hiyo kapelo.
Sasa hapo hapo unaweza kukuta unajikuta tumeingia kwenye nyumba ya mchepuko.
Umepata nini?